Tayari amekagua, amezungumza na ameelekezwa kwenye banda la mdhamini mkuu wa mnada huu siku ya leo, na sasa anaelekea katika banda la Mbogo Ranches ambao hawa ni waandaji wa mnada huu kwa siku hii ya leo, na atazungumza na kuelekezwa mawili matatu hapa.
43. Sold by number 43, 6 million.
Tuelekeze na nini?
Lot number 9 coming in next. Lot number 7 coming in next.
Na tuko na mtindi.
Eh? Yaani unaweka mtu gani ambaye hajui kueleza?
Mkenya huyo.
Hata ile lazima ajifunze. Hawezi kusema nina maziwa aina ya yogurt.
Ehe.
Hujaeleza kitu. Hapo mtu umemchanganya.
Haya, karibu.
Maziwa ya mgando.
Okay. Karibu sana mheshimiwa.
Ama maziwa ya mgando ama mtindi, ndio hivyo.
Tuko na maziwa ya mkando.
Mgando sio mkando.
Ndio.
So mheshimiwa, tumeanzisha processing facility pale Mbarali ambayo inazalisha maziwa ya mgando, mtindi, lakini pia tuna jibini ambayo ni cheese ambayo we are about 2 years old now.
Ah, ndio hii Mbarali. Okay. Ndio.
Lakini jana tuli launch product mpya ambayo ni juisi.
All right, folks, same
Eh?
Yeah, ni juisi ambayo inatengenezwa na maziwa,
story here. We got 3 ewes, 1 male. These are
No.
lakini tunatumia ile maziwa au mabaki ya maziwa baada ya kutengeneza cheese.
Gala goats, Somali goats. Lot number 7, Lorraine, what do we say here?
Kwa sababu ukitengeneza cheese unabaki na maji na whey protein.
What about 1 million? 1 million a go. What do we do? We're going to bid 1 million.
Kwa tumedevelop a drink ambayo it's the first of its kind in East Africa, na tulilaunch jana, na fortunately tulikuja na katoni 100 ambayo ni chupa 1200,
What about 800,000 shillings? At 800, what about 800? Who do me 800? All of them, all of them. 800, what do we do? 700 a go.
Yeah.
What do we do?
na jana moja ziliisha zote kwa kununuliwa, sio kwa kutoa ofa.
Come on, what do we do?
Okay, so that's good.
Anyone for 700,000 shillings.
So I believe we have a good product coming up.
At 700, what do we do?
How nutritious is the food?
We're going to bid, I got to bid, who bid me now?
It is very nutritious kwa sababu ina whey protein na ni natural protein.
Bid me 700,000, thank you now, but about 7 bid.
It's the protein ambayo tunaihitaji.
I bid 7 up top, 750, 800 now.
Hata athletes wakienda kwenye gym utakuta wananunua powdered whey, wanachanganya na maji au maziwa ili kurecover misuli.
At 800, 850 up top, 9, thank you. At 1 million now, but about 1 million bid.
Sasa sisi tunatumia ile whey kutengeneza hiyo juisi.
I bid 1 million, make it 1 1. At 1 million now, but about 1 1, 1 1 bid up top.
So it is very nutritious. Tunalenga mashule, tunalenga wana sportsmen na vitu kama hivyo.
What do we do? 1 1. At 1 million, 1 1 2, 1 million 2, here we go.
No, muhimu ni hiyo, maana tusijali swala la lishe.
At 1 million 2, who do be 3? At 1 million 2, 1 3, 1 3,
Tusiwalishe vyakula watu ambavyo
Exactly.
make a call.
vitavuruga afya zao.
At 1 million 4, thank you.
Ukiangalia saa hizi a lot of factories wanakuja na haya energy drink na nini.
At 1 5, 1 5, 1 6, they're all waking up now.
In the long run si kitu ambacho kina faida sana kwenye afya zetu.
Welcome at 1 6, here we go. At 1.6 million, here we go.
Basi mimi napongeza tu.
1.6 million. At 1.6 million, and is there anyone else?
Hongereni ndio kujiongeza.
Tunashukuru.
At 1.6 million, all in, all done and going for 1.6
Kwa cheese ndio
Cheese ndio hizi.
million, sold by number 10.
Kwamba
hivi cheese Kiswahili ndio inaitwa jibini.
jibini.
Yeah.
So tuna aina mbili ya cheese ambayo ni hii inaitwa mozzarella cheese, ni cheese ambayo inatumika kwenye pizza zaidi, ile inayovutika.
All right, lot next number 7 out. Lot number 9 up next.
Alafu hii ni cheddar cheese. Cheddar hii inatumika zaidi kwenye vitu kama burger na sandwich
Sorry, lot number
Okay.
ambayo you can even eat it kawaida. Hii sio nzuri sana kula kawaida, ni nzuri for melting na kuipika zaidi. Hii hata kwenye cheese boards ukiangalia huwa wanaiweka kwa wale watu ambao wanapenda kula kipande kimoja kimoja.
9 up next. Try and keep them in order, boys.
No, safi.
Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.